Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto unaona meza. Pengine meza hiyo unaweza ukawa unaifanyia shughuli fulani, ama pengine kuna mazingira fulani ambayo ulikuwa unapita ukaona meza, ama ni meza ambayo iko ndani ya nyumba fulani ambayo pengine ulikuwa unaishi katika mazingira hayo ya njozi. Huwa ni ishara ya wakati mzuri katika kazi. Ina maana kadri jinsi ambavyo unajishughulisha katika mazingira yako ya kazi, kuna fursa kubwa ambayo inaweza ikawa ni ya kipekee sana ikakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua ya kitofauti. Inaweza ikawa ni katika hali ya kuongezeka kwa mapato ama mshahara ama jambo lolote ambalo litakutia hamasa ya kuweza kuendelea katika kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kubwa zaidi, mshirikishe Mungu, lakini pia fanya kazi kwa bidii, kwa sababu ni wakati ambao mambo yanaweza kwenda na kukaa vizuri hapo baadaye ama siku chache za hapo mbeleni. Hivyo usivunjike moyo wala usikate tamaa, endelea kupambana kwa sababu asubuhi yako ni njema, ama tunasema kesho yako itakuwa nzuri pindi ambapo utaongeza jitihada katika kazi. Lakini pia huambatana na ishara ya matukio ambayo yanakuwa ni mazuri katika familia. Hivyo jiandae kiakili ya kwamba kuna jambo ambalo linaweza likatokea, linaweza likawa ni sherehe, inaweza ikawa ni tafrija fulani, ama kitu ambacho kinakuwa ni cha kufurahisha na kikaifanya familia kuweza kusherehekea ama kufurahia kwa pamoja, jambo ambalo ni zuri kwa sababu litawaunganisha kwa pamoja, lakini pia litawafanya muweze kuwa na furaha ambayo itadumu nanyi kwa muda mrefu ama kwa kipindi kirefu. Hivyo yapaswa kuweza kushirikiana kwa pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba mnaishi katika mazingira ya amani, lakini pia na upendo wa kutosha ndani ya familia, jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Lakini pia unatakiwa uweze kuelewa mambo tofauti vizuri, kwa sababu kisha kuwa na uelewa, basi moja kwa moja katika hali ya kufanya maamuzi ama katika hali ya kuweza kuanzisha jambo ama kitu cha tofauti itakuwa ni rahisi. Tayari una njia ama tunasema una mbinu za kuanzia, ama kuna vitu ambavyo vitakusaidia wewe ama kukuongoza wewe katika kitu fulani ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na uelewa juu ya mambo tofauti ili ufanikishe malengo ya safari yako ama ufanikishe malengo ya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini kubwa zaidi, mshirikishe Mungu kwa sababu yeye atakuwezesha kuweza kuvuka katika safari yako kiurahisi, lakini pia atakuwezesha kuweza kufikia malengo yako kiwepesi zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine na Mungu akubariki.